Karibu nikupe simulizi ya kimichezo ambapo miujiza yake ipo chini ya miguu ya wachezaji, huku hakuna tajiri wala maskini. Dabi maana yake ni familia. By the way, mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa basi itakuwa ni mujarab kweli kweli. Leo Azam Football Club wakiibuka mashujaa kwa mabao 2-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwa ajili ya kutuangazia mchezo huu kitaalamu kabisa. Darumini yako bwana Ramadhani Mbwaduke, kwanza habari yako?
Naam. Mimi Mwenyezi Mungu ajalia kheri, ni mzima buheri, nashukuru.
Kiufupi tu nataka utuambie leo mifumo ilikuwaje ya wachezaji, kocha Dabo pamoja na Miguel Gamondi?
Kocha leo hii Yusuf Dabo na Miguel Gamondi. Dabo kwa maana ya Azam leo hii waliingia na mfumo baada ya golikipa Mustafa Mohamed, ni walinzi wanne, viungo watatu, alafu kuna washambuliaji watatu. Kwa hiyo ni 4-3-3, mfumo ambao kwa kawaida ukishaona tu hivi maana yake mashambulizi yanategemea zaidi kwenye flanks, pembeni. Lakini kwa mwalimu Miguel Gamondi yeye baada ya golikipa Djigui Diarra kulikuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji tunasema double pivot, alafu kuna viungo watatu ushambuliaji, alafu mshambuliaji kinara mmoja.
Ndio. Hakika
Mfumo ambao ndo huwa wanautumia mara kwa mara. Kwa lugha nyingine alianza na mfumo ambao umeifanya Yanga iwe Yanga katika msimu huu mpaka sasa. Kwa hiyo ni 4-2-3-1 baada ya golikipa dhidi ya 4-3-3 baada ya golikipa.
tunajua mifumo ni mifumo tu, lazima pawepo wachezaji ambao watafit kwenye hiyo mifumo.
Yeah. Naam.
Baada ya kuondoka kidogo hapa, naomba utudadavulie vizuri, lakini pia nahitaji kujua baada ya matokeo haya Dar es Salaam Young Africans watakuwa nafasi gani na Azam kiujumla watakuwa nafasi gani?
Yeah. Yeah. Naam.
Lakini kiufundi kabisa naomba nijue mchezo kiujumla ulikuwaje.
Sasa.
Naomba nikupishe mzee wa data umwage madini yako bwana.
Shukran, shukran. Basi wacha nitekeleze wajibu huo bila kuchelewa. Ni kwamba kwenye rasilimali watu uwanjani kwenye vikosi, golikipa alikuwepo Mustafa Mohamed kwa maana ya Azam, namba 2 alikuwepo Lusajo Mwaikenda, halafu 3 Pascal Msindo. Katikati kulikuwepo na Edward Manyama, alikuwa na Fuentes Mendoza yule mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia. Halafu katika viungo watatu kulikuwepo na Sopu, alikuwepo katikati alikuwepo Adolf Bitegeko, halafu alikuwepo pia Yahya Zaid. Washambuliaji watatu kulikuwepo na Faisal Salum Feitoto, alikuwepo Kipre Junior, alikuwepo Jibril Sila. Kwa ujumla tunaita washambuliaji watatu, lakini leo hii Azam kwenye kucheza kwao hakuna mshambuliaji yeyote wa kiasili aliyekuwepo katika kikosi chao cha kwanza, bali ni viungo kwa kwenda mbele, kwa sababu hao wote kiasili ni viungo. Lakini kwa upande wa Yanga golikipa alikuwepo Djigui Diarra, namba 2 Kouassi Attohoula Yao, halafu nambari 3 alianza Nickson Kibabage, wakati mabeki wale wakati alikuwepo Ibra Bacca pamoja na Dickson Job. Kwenye double pivot kulikuwepo na Salum Abubakar Shwaboy, lakini alikuwepo na Mudathir Yahya Abbas. Walirejesha ile kopi yao ambayo waliwahi kucheza pamoja wakiwa na Azam miaka ya nyuma. Lakini pia katika washambuliaji watatu kulikuwepo na viungo watatu washambuliaji Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, mshambuliaji kinara ni Clement Mzize Walid. Ingawa kwa timu zote mbili kwenye nyakati tofauti kulikuwa na mabadiliko kadhaa, mengine yalikuwa ni ya kiufundi, mengine yalilazimika mwalimu kufanya wa walimu wa pande zote mbili kwa sababu ya injuries, maumivu. Kwa mfano Peodoh Pacome Zouzoua alikuja kutoka, lakini Kouassi Attohoula Yao alikuja kutoka. Lakini pia kwa Azam miongoni mwa nguvu aliziongeza ni pamoja na kuja kuingia Ayubu Lianga na mabadiliko mengine kadhaa. Lakini mwisho wa siku nini kilichotokea ni kwamba Azam licha ya kwamba mfumo wao unaonekana ni 4-3-3, lakini kwenye kucheza mara nyingi mwalimu Yusuf Dabo na msaidizi na mwenzake Bruno Ferri walikuwa wanahakikisha wanazuia zaidi, kwa maana Yahya Zaid, lakini Bitegeko, lakini pia Sopu walikuwa kwa muda mwingi, Feitoto akirudi kidogo, kina Kipre, Sila walikuwa muda mwingi kwenye eneo lao wakiwasubiri Yanga waje wapokee mashambulizi alafu washambulie kwa kushtukiza. Na hilo lilifanyika zaidi kwenye kipindi cha pili, kwa sababu mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika umiliki wa mpira ulikuwa ni 50-50, lakini kumbukwe Yanga walitangulia kufunga bao lililofungwa na Clement Mzize Walid, ambayo ni matokeo ya Yanga katika dakika za awali 15 za mwanzo. Yanga walikuwa na kasi mno wakipeleka mashambulizi mfululizo kwenye lango la Azam, hususan kupitia pembeni kwa Kouassi Attohoula Yao, lakini pia kwa Nickson Kibabage ambao wao walikuwa wakipanda wakati wanaposhambulia na kutoa nafasi kwa wale viungo watatu wa ushambuliaji kuingia ndani, namaanisha kina Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, huku Clement Mzize Walid akiwa mara nyingi yupo katika maeneo haya akisumbuana na kina Fuentes, lakini pia Edward Manyama. Jitihada zao, pressure kubwa waliokuwa wakipiga katika kipindi cha kwanza, hususan dakika 15 za awali zilizosababisha wapate hilo bao la utangulizi lililotokana na pressing walioifanya kwa mmoja kati ya wachezaji wa Azam, alikuwa Yahya Zaidi bila shaka. Alipoporwa mpira Clement Mzize Walid akaja akawavuruga kina Manyama, lakini kulikuwa na mwingine wawili aliwapita akapiga mpira kati kwa Stephane Aziz Ki. Hapa nakumbushia tu kwa sababu wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level unakumbuka vizuri tukio hili bila shaka. Aziz Ki alichofanya ni first touch pass, akatoa kwa Mzize ambaye naye akaitumia vyema ikamshinda mpira, ukamshinda golikipa Mustafa Mohamed. Hii ilikuwa ni matokeo ya pressure kubwa aliyokuwa akiipiga Yanga katika dakika 15 za mwanzo, lakini iliyochukua dakika 9 tu Azam kusawazisha bao hilo. Nao ilitokana na nini? Katika kupasiana kwao, Faisal Salum Feitoto alikuwa ameingia kwa utulivu kabisa, akatoa pasi kwa Kipre Junior. Kipre Junior kwa utulivu wa kifikra, lakini kwa kasi ya miguu akakimbia kana kwamba anaenda kumaliza uwanja, halafu akarudisha mpira kati ambao ulikuja kuwekwa wavuni na Gibril Sillah. Na hiyo ilitokana na mpira huo mabeki wa Yanga kujigonga gonga katika kuuondosha. Ndio walimvuruga kipa wao Djigui Diarra, mpira ulimrudia Gibril Sillah, aliweka wavuni. Ndio. Lakini kipindi cha pili mpango wa Azam ulikuwa sasa sio kabisa wa kumiliki mpira. Badala yake walikuwa wakisubiri mipira ya kushtukiza wanaipiga, kwa sababu walijua kabisa kana kwamba kupishana na Yanga inaweza ikawa ni madhara kwao. Nini kilichotokea? Wakaja wakafunga bao la pili ambalo lenyewe lilikuja kufungwa katika dakika ya 50 plus 51 hivi na Faisal Salum Feitoto, ikiwa ni muda mfupi kutoka kuanza kwa kipindi cha pili. Mpira ulikuwa ulionekana kana kwamba sio wa kutisha, lakini matokeo yake Faisal Salum Feitoto akasimama katika eneo sahihi, mpira ukamkuta akafunga kwenye upande wa kushoto wa golikipa Djigui Diarra, lakini kulia alipokuwa Faisal Salum Feitoto, mchezaji wa zamani wa Yanga, akalazimika kuomba radhi. Lakini kwa ujumla tu ni kwa nini Azam waliishinda? Ni kwa sababu ya mpango kazi wao huo wa kuiacha Yanga iwe ikija juu kushambulia kwa wingi, halafu wao wakiunasa mpira wanashambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza, kiasi kwamba yapo matukio mengine ambayo pengine wangetulia wangeweza kufunga bao lingine. Mwisho wa siku Azam walipata ushindi waliostahili kutokana na kiwango bora walichokionyesha, hususan defensive display iliyoonyeshwa, kiwango kizuri katika ulinzi, na hasa na Fuentes Mendoza, Edward Manyama, lakini pia na mabeki wao pembeni wakiwemo kina Pascal Msindo, Lusajo Mwaikenda na viungo wao kina Zaidi walikuwa wakishuka mara kwa mara kusaidia kuzuia. Mpango kazi wa Mwalimu Dabo ukamlipa kwa kupata ushindi wa mabao 2-1. Kilichogharimu Yanga kikubwa ni kwamba walishindwa kuwa wanapenya ngome imara ya Azam, hilo moja. Lakini pili, Azam umahiri wao katika kutumia wachezaji wenye kasi kama Kipre Junior katika kushambulia maeneo ambayo Yanga walikuwa wanapungua idadi kwa sababu ya mabeki wao pembeni kuwa ndio sehemu ya kujenga mashambulizi yao. Mwisho wa siku Azam wakapata ushindi kutokana na kiwango bora walichoonyesha, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji kukosekana kwa Peodoh Pacome Zouzoua aliyetolewa na mwalimu Miguel Gamondi bila shaka kwa sababu ya maumivu, kwa kiasi fulani kuliathiri, kwa sababu maamuzi ya mwalimu ilikuwa ni baada ya kutoka kwa Pacome akamuingiza Joseph Guede, na hivyo kuifanya Yanga sasa ionekane kwenye makaratasi kana kwamba inacheza baada ya golikipa kucheza 4-4-2, kwa maana ya kuwa na Mzize pamoja na Guede kama washambuliaji. Guede hakuwa mtu mwenye purukushani na kasi kama alikuwa akionyesha Clement Mzize. Matokeo yake ilipunguza kwa kiasi fulani kasi ya Yanga katika kukabiliana na walinzi wa Azam waliokuwa wakilinda kwa idadi kubwa wakati wanaposhambuliwa. Lakini pia mwisho wa siku ni kwamba Azam walipata ushindi kutokana na kiwango bora cha nyota wao akiwamo Faisal Salum Feitoto aliyefunga bao lake la 13 leo hii katika ligi, lakini pia aliyesaidia katika bao la kwanza akitoa pre-assist, kwa sababu ni yeye aliyetoa pasi kwa Kipre Junior ambaye alipopiga kati ndipo Gibril Sillah akaja kufunga bao hilo. Lakini pia ukuta wao wakina Fuentes, wakina Manyama kama nilivyotoka kueleza. Mwisho wa siku Azam wakapata ushindi wa mabao 2-1.
Nini matokeo yake katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Ni kwamba Azam sasa wamefikisha pointi 47 wakiwa wamecheza mechi 21. Kucheza mechi 21 manake Azam walipaswa wawe na pointi 63 kama maximum points. Kuwa na pointi 47 leo hii ni kwamba ukizidisha kwa 100 utaona kiwango cha ufanisi ni cha around asilimia 75, around asilimia 75 kutoka asilimia 73.333 walizokuwa nazo kwa kuwa na pointi 44 hapo awali. Lakini kwa Yanga wamevutwa shati kutoka kwa kuwa na performance kiwango cha ufanisi cha asilimia 90 plus, lakini leo hii baada ya kufungwa maana yake wamebaki na pointi 52 kati ya pointi 60 walizopaswa kuwa nazo kutokana na ukweli kwamba leo wamecheza mechi yao ya 20. Matokeo yake kuzidisha kwa 100, kiwango chao cha ufanisi Yanga sasa ni asilimia 86.666 to infinity, around asilimia 87 kutoka asilimia 90 plus. Hicho ndicho kilichotokea na Yanga wanaendelea kubaki kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa vinara kwa kuwa na pointi zao zile zile 52. Azam wanafuatia katika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 47, lakini mechi walizocheza zikiwa 21. Halafu Simba sasa wakiwa katika nafasi ya tatu na pointi zao 45, lakini wakiwa wao wamecheza mechi 19. Wana kiporo cha mechi moja kulinganisha na Yanga, lakini mechi mbili kulinganisha na Azam. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wameonja kipigo kingine cha pili katika ligi kuu msimu huu, kwa sababu walishafungwa kwa idadi ya mabao na Ihefu katika mzunguko wa kwanza, lakini leo hiki ni kipigo cha pili na wana sare moja ile suluhu waliotoka dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo ndio maana wana pointi hizo 52 katika mechi 20 ambazo walipaswa kuwa na pointi 60 kama wangeshinda zote. Uhondo na ushindani katika nafasi hizi za juu ina maana inaongezeka baada ya kipigo hiki walichokipata Yanga, maana kama wangeshinda ni dhahiri Yanga wangekuwa kasi yao inaendelea kuwa kubwa zaidi kuelekea mwishoni mwa ligi. Nadhani kwa ujumla naweza kusema hayo Bwana Tuntu na watazamaji wako MBWADUKE Stats Sport Next Level.
Umedadavua vizuri kabisa bwana Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Kuna wakati mpaka napata na msisimko bwana, namna unavyotaja mathematics. Hii mathematics ya football bwana. Kifupi nataka kujua leo, unahisi ni kipimo sahihi ambacho wamepewa Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye mchezo wao wa robo finali?
Naam. Nashindwa kujibu ndio ama hapana, lakini kwa kiasi kikubwa wamepata kitu Yanga kwa sababu wamezoea kucheza kwa kuwa dominant, kumiliki mpira. Lakini Azam wameonyesha leo hii kwamba unaweza ukamiliki mpira halafu ukadhurika, kwa sababu kwa nyakati kadhaa walikuwa wakikabia chini, tunasema low block, halafu wakawa wanashambulia kwa kushtukiza.
Ndio.
Yanga walionekana kustruggle katika kukabiliana na mashambulizi ya Azam ya kushtukiza, lakini walionekana kustruggle kukabiliana na ukuta mgumu wa Azam ukiwa na Fuentes Mendoza, ule mchezaji wa kimataifa wa Colombia, lakini na Manyama na wenzake. Lakini pia wakapata cha kujifunza pia kwamba unaweza ukatanguliwa, timu pinzani ikitaka matokeo basi kuelekea mwishoni mwa mechi inafanya ile inaitwa game management, mbinu za kumaliza mechi bila kupata adhabu. Golikipa wa Azam Mustafa Mohamed, mchezaji wa kimataifa kutoka Sudan, leo alikuwa nyota katika eneo hilo.
Ndio.
Wakati wanaongoza alikuwa kila akipata fursa ya kula walau sekunde 2-3 alikuwa akifanya hivyo. Sasa Yanga maana yake wanakwenda kucheza robo finali ligi ya mabingwa dhidi ya Mamelodi. Huenda katika mechi za nyumbani na ugenini Mamelodi bila shaka wakiwa kwao uchezaji utakuwa tofauti kabisa. Wao siku zote ni dominant kwa wastani katika mechi sita za hatua ya makundi umiliki wao mpira ni asilimia 65.
Ndio.
Kwa hiyo bila shaka nyumbani kwao katika mechi ya marudiano watakuwa ni dominant tena, watatawala sana na kutafuta nafasi za kuifunga Yanga kwa kutawala kupitia kwenye njia. Lakini wakiwa ugenini huwezi jua, inaweza ikawa Rulani Mokwena akaja na mbinu nyingine mojawapo kwa kuangalia kile ambacho Azam wamekionyesha, na yeye kwa sababu timu yake ilikuwepo kwenye uwanja ikishuhudia Yanga wanavyocheza dhidi ya Azam, pengine naye anaweza kaja na mbinu. Kuna baadhi ya nyakati za mechi akawa anazuia zaidi, yani kwa maana ya walinzi wake wakawa wanazuia zaidi, halafu anashambulia kwa kushtukiza kutumia wachezaji wao wenye kasi kama kina Lucas Ribeiro, lakini akina Themba Zwane, lakini kina Thapelo Morena, wakati viungo wake kina Teboho Mokoena, lakini pamoja na Marcelo Allende wakiwa wanatumia zile nafasi za kumiliki kati na kupiga mashuti hususan kutoka kwa huyu Teboho Mokoena, wazuie zaidi halafu washambulie kwa kushtukiza. Sasa Yanga kile walichokifanya Azam, sasa nakuja kwenye jibu lako, maana mwanzo nikwambia najibu nashindwa kujibu moja kwa moja, ni kwamba wanaweza kama wamepata kitu, kwa maana kwamba kwenye mechi dhidi ya Mamelodi yaweza ikawa katika mechi mojawapo au katika nyakati mojawapo kwenye mechi wakati mchezo unaendelea, Mamelodi wakaamua tu wakawa wanazuia zaidi, Waachie Yanga wamiliki mpira huku wakihakikisha hawaleti madhara langoni kwao. Ila kwa mechi ya jumla sidhani kama Mamelodi watacheza kwa staili hii. Kwa ujumla wake Mamelodi wataendeleza tamaduni yao ya kumiliki zaidi, wewe huo unautafuta kwa tochi huo mpira. Ndio.
Bwana Ramadhani Mbwaduke kutokea hapa, mimi sina la ziada, naomba nikutakia siku njema.
Shukran jazila, na mimi naomba niage.
Huyo ni Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Na hiyo alilmu ntafau bihi, elimu yenye manufaa haswa kwa wadau wote wa soka na wapenzi wa soka. Nachokiona mimi kwa siku ya leo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans kinyago walichokichonga wao wenyewe kimewadhuru moja kwa moja. Hapa namzungumzia Faisal Salum Feitoto, mwamba kutoka marashi ya karafuu. Bye bye, mpaka wakati mwingine.